Tanzania ina upungufu wa minara. Hauwezi ukasema kwamba ni sehemu zipi. Sana sana kuna sehemu ambazo zina mvuto wa kibiashara ambapo wawekezaji, makampuni ya simu lazima wawekeze katika maeneo ambayo wanajua kabisa kwamba kutakuwa na fedha. So unajua unapowekeza lazima ujue kwamba fedha yako itarudi vipi. Sasa wanaangalia maeneo ambayo yana watu wengi na ndipo ambako wanaenda kuwekeza. Lakini pia maeneo ya vijijini ambapo sasa watu ni wachache, ambapo makampuni ya simu unakuta kwamba hawapati ule mvuto wa kuona kwamba biashara yao wakienda kuwekeza kule hawawezi kurudisha. Sasa serikali ikaliona hilo, kwa sababu huduma ya mawasiliano sio jambo la luxury, ni swala la muhimu sana, ni huduma ya msingi ya kila Mtanzania. Sasa serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote ina utaratibu wa kutoa ruzuku kwa makampuni haya ya simu ili yakajenge minara katika maeneo ambayo hayana mvuto wa kibiashara, kusudi kukati ile kosti ya gharama ambapo makampuni haya yangeingia moja kwa moja. Sasa maana yake kwamba serikali ikaona iwapunguzie hizo gharama, na ndio maana tuna mfuko wetu wa mawasiliano kwa wote. Ndio maana ya mfuko wa mawasiliano kwa wote, kila mtu anatakiwa apate huduma ya mawasiliano. Serikali sasa inachangia katika ujenzi wa minara hiyo. Tanzania kwenda na kasi kwa sasa ni jambo ambalo sio la mjadala, ni kwamba serikali imejipanga. Tuna sera yetu ya TEHAMA. Tuna sera yetu ya TEHAMA ya mwaka 2003 ikahuishwa mwaka 2016, na sasa tuko kwenye mchakato wa kuwa na sheria ya TEHAMA. Masuala haya yote yatakuwa ndani ya utaratibu wa kitehama. Sasa ili tuende na hiyo kasi, na ndio maana serikali sasa kupitia UCSAF inaandaa miundombinu kuhakikisha kwamba tuendane na kasi ya dunia ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu wote wanapata mawasiliano kama ambavyo wananchi wote wangependa kuona hivyo. Tunasema kwamba ili tuendane na kasi sasa ambayo tunahitaji, na ndio sasa tumepata muda sasa. Tuna changamoto ya minara yetu kujengwa kwa muda mrefu. Tunatumia miezi 9 kujenga mnara. Sasa ndio maana leo nimeomba nikutane na wakandarasi ili waweze kuniambia changamoto ni ipi wanayokutana nayo, kwa sababu haiwezekani nchi zingine waweze kujenga minara kwa mwezi mmoja au miezi miwili. Sasa sisi kuna tatizo gani? Ndio maana nimeitisha kongamano hili ili waweze kutuambia yapi serikali tukawasaidie kuhakikisha kwamba minara iwe inajengwa muda sana ukienda miezi miwili mitatu, kwa sababu hilo ndio lengo letu la kuhakikisha kwamba tuende kwa kasi inayowezekana. Lakini pia tunapoongelea kwamba mawasiliano, tunaongelea pia na hawa wabunifu. Ndio maana nimekuja kuonana na wabunifu, wataalamu wa mifumo. Lakini tukumbuke kitu kimoja, kujua kutype computer sio teknolojia, kujua kupiga simu sio teknolojia, isipokuwa kujua kwako kutype computer una apply vipi kuleta mabadiliko katika sehemu unayoishi kwa kutumia hiyo TEHAMA. Hicho ndio tunachohitaji sasa, wabunifu wetu watuambie kwamba na wao wanakwama wapi na serikali ikafanye nini kuhakikisha ubunifu wao uonekane, na sisi wananchi wa Tanzania tujivunie vijana wetu tunaoenda kuwasomesha katika maeneo ya teknolojia.
Majina yangu ninaitwa Justina Mashiba, ni afisa mtendaji mkuu wa Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote UCSAF, ambao tumekasimiwa jukumu la kupeleka huduma za mawasiliano vijijini. Leo tuna kongamano na Mheshimiwa Naibu Waziri na wakandarasi wa miundombinu ya mawasiliano pamoja na watoa huduma za mawasiliano. Lengo ni kujadiliana na kuona ni namna gani sisi kama taasisi ya Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote tutaenda kwa kasi sana katika kupeleka huduma za mawasiliano vijijini. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, tumesha saini mikataba ya kupeleka huduma za mawasiliano katika kata 1057 ambazo zina vijiji 3392, na miradi hiyo yote inategemea kukamilika ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu wa 2021. Miradi katika kata 600 na zaidi imeshakamilika, na hiyo mingine ambayo tunaizungumzia sasa hivi 400 na kidogo ndio inategemea kumalizika hapo mwezi wa Oktoba. Mheshimiwa Naibu Waziri ameona ni vizuri akutane na wakandarasi kwa sababu mikataba tunayoingia na watoa huduma hawa ni ya kupeleka huduma zetu za mawasiliano ni miezi 9. Kwa hiyo anataka ajue kwa nini miezi 9 na sio miezi mitatu, sio miwili au mmoja.
Tunatambua kabisa kuna Watanzania wengi wanakaa vijijini na wanahitaji huduma. Sisi huduma ambazo tunazifaidi hapa mijini, ifike wakati na Watanzania wenzetu, ndugu zetu, mama zetu wanaoishi vijijini waweze kupata huduma sawa sawa na sisi ambao tunaishi katika maeneo ya mijini. Mara nyingi sana nikiongea na watoa huduma, changamoto wanazokutana nazo ni pamoja na vibali. Kuna vibali sehemu nyingi sana ambazo anatakiwa avipate kabla ya kuanza ujenzi. Tumeshakuwa na majadiliano na watoa huduma hao, wanasema kwamba ili apate vibali vyote inamchukua wakati mwingine mpaka miezi 3. Kwa hiyo na ukitambua tunakoenda vijijini, unaweza ukatoka katika wilaya kwenda kwenye kijiji kimoja zaidi ya kilomita 100. Kwa hiyo changamoto kubwa wanaozungumzia wao ni namna ya kupata vibali mbalimbali vya utendaji au ujenzi wa miundombinu ambayo tunatakiwa kupelekea mawasiliano.
Majina naitwa Amos Nungu, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Kama tulivyoona, Mheshimiwa Naibu Waziri amefungua mkutano ambayo ni majadiliano kwa wabunifu wa masuala ya digital, lakini pia na hao wajenga minara. Kwetu kama COSTECH, huu mkutano ni muhimu sana kwa sababu kama mnavyofahamu, Tume ya Taifa ya Teknolojia tuna dhamana ya kuratibu masuala yote ya ubunifu hapa nchini, lakini pia katika kuratibu tulianza na kujenga hizi kumbi za ubunifu na atamizi. Kwa hiyo wabunifu wengi ambao tunaongelea hapa nchini wana msingi wake kupitia COSTECH. Kwa hiyo leo wako hapa kukutana na Mheshimiwa Naibu Waziri kuangalia namna ya kujenga zaidi kusudi tunaposema tunakwenda kwenye uchumi wa kati wa kidigitali kwamba kila mmoja ameshirikishwa. Kwa hiyo tuko hapa kujadiliana, kupata maoni kusudi tutembee pamoja kwa kasi kubwa, kama alivyosema Mheshimiwa Rais, tujenge uchumi wa kati, uchumi wa kidigitali kwa pamoja.